Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Jezai, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Kama nilivyokujuza leo niko Kibaha mkoani Pwani ambapo kuna kijana anafanya sana, huyu mshikaji ana track yake inaitwa X, inafanya vizuri sana, video yake imeenda viral, nikasema kwani mimi ni nani nisije kupiga naye story mbili tatu, na hii yote ni kwa nguvu za ndugu yetu Jumanne Kambi. Amekuwa mtu ambaye anatukutanisha pia na wasanii wa huku na vitu kama hivyo, na mimi na enjoy sana kuona kijana anakamata vijana wenzake, na niko na huyo mshikaji mwenyewe. Mambo vipi bro?
Da, fresh sana. Nashukuru Mungu fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa. Safi Music.
Di Safi Music. Nadhani jina lenyewe linakuonyesha namna alivyo mbadi, yani alivyo mdedri. Kidogo hem tupitishe kidogo kabla hatujaenda sana, tuimbie kidogo ili watu wajue kwamba msanii tuliye naye so wa kawaida.
Uhali gani mama? Uko uliko ex wako siko salama, vipi hali yako? Wala awijali mbaya yangu ali kulimisimisi penzi lako mami ni hatari. Bwana penzi hatari.
Ni hatari. Safi sana. Tuanzie hapo hapo. Kwa nini uliandika hiyo X? Kwa nini?
Hii ngoma ni idea kubwa sana kutoka na mimi mwenyewe, imenikuta. Nilikuwa na mtu wangu wa karibu, baadaye akaamua kunitenga kifupi.
Kukuacha ni uliachwa.
Niacha, niko na kwa nini sasa nisitoe kitu mimi msanii?
Stress zikakupata
Ya, kakaa chini, nikatoa ngoma hii hapa. Kwa hasira nikatoa na video kabisa.
na ilimfikia.
Ilimfikia ngoma, yani alivyoisikia tu, maana niliposti kwenye group zote yani. Baadhi ya watu walivyoiona wakampigia simu, kakaisikia na yeye mwenyewe kaniambia, nikamwambia ndio hivyo nimefanya. Yani kazi shakuwa kazi.
Hakutaka kurudiana na wewe baada ya kumtumia huo ujumbe,
Ikawa ngumu kabisa hii swala. Kwa akakataa.
akakataa.
Kwa niko na ya nini sasa, bora niishi mwenyewe kibishi kama hivi. Ndo kama hivi unavyoniona nipo mwenyewe kama hivi mwenyewe kabisa.
Na nataka kujua unahisi nini kilichofanywa ukaachwa, kwamba hapa ndo nilikoferi mimi nikaachwa pamoja na usanii wangu. Unahisi nini kilichofanywa wewe ukaachwa?
Hizo ni mambo labda tamaa nini, labda shughuli zetu ngumu, labda
Alipata mshikaji mwenye mpunga.
itakuwa rahisi ni hivyo labda. Maana unajua jinsia tofauti ambao wenzetu akina hawa ndo hawa, au sio? Hivyo yani. Hasa baada ya kuwasila ndo kama hivyo nini. Nikafikiria kwa nini nisitoe kitu fulani hivi watu kikawa shangaza watu. Na mimi mwenyewe vile vile kama dukuduku langu likatoka.
Safi sana, kitu kikubwa sana na track ambayo imekutambulisha sasa vizuri, imekupa mafanikio sasa hivi, interviews zinakufuata mpaka nyumbani, umekuwa star. Mtaani wanazungumzaje kuhusu wewe?
Mtaani kwanza kama kwangu mimi ni fresh kabisa. Nashukuru Mungu sana. Wamenipokea vizuri. Yani uwezo wao, yani umeangalia uwezo wangu mimi D Safi Music kwamba nafaa kuendelea na kipaji changu na game yangu na jinsi walivyoniona tangia naanza chini mpaka sasa hivi nachipukia kuonekana kama mti unaonekana unazaa.
Na game.
Kwa mimi mwenyewe vile vile wananigea hamasa ya kufanya mziki vizuri, kuendeleza juhudi ni focus kwa hali na mali ili nizidi kwenda juu kama watu wengine.
Safi sana. Nataka nijue kuwa uliwezaje kujua kwamba mimi na uwezo wa kuimba.
Mziki ilikuwa nao mbali, ila baada ya kuishi na mziki, ina maana kuishi na mziki ina maana nimeishi na watu ambao wanaojua mziki. Wao ndo wakanifanya mimi niingie kwenye mziki. Na vile vile kutokana mimi mwenyewe nilikuwa mwimbaji mzuri wa kasida, basi ikawa ni rahisi kufanya ili jambo. Nilipokaa chini, mwanangu mmoja sasa hivi ipo South sasa hivi, anaitwa Guantanamo, ipo South sasa hivi. Huyo ndo alinifanya mimi niingie kwenye mziki kwa wingi sana, yaani kwa nguvu sana. Nilifanya mziki mwaka 2010. Mwaka 2010 nimefanya mziki pale, nimechanga ngoma yangu ya kwanza pale Sinza madukani kwa mshikaji mmoja hivi.
Kwa hiyo ni hivyo yani ikazidi kuachia ngoma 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 ngoma. Zipo kazi nyingi sana.
Safi sana. Na zote kwa mtu ambaye hajawahi kuzisikiliza hizo ngoma anazipataje?
Hizo ngoma zipo YouTube, Dsafi Music, ukiingia pale Dsafi Music kuna ngoma zangu zote ziko pale, kuna linki pale yani Insta nipo kama hivyo, YouTube unaingia pale unaandika Dsafi Music basi unaniona, na vile vile kwenye Google hiyo kama uta download pale una download kazi zangu zipo kwa nani kibao nani ya ma DJ kibao zipo kazi zangu.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Nitaka nikuulize hili swali kwamba unahisi mwanaume au labda wewe kwamba mwanaume akiwa na pesa ndo anaweza kukaa na mwanamke au akiwa na hizo wanaita mwanaume mashine. Wewe unaamini kipi ambacho mwanaume akiwa nacho anaweza kukaa na anaweza kumiliki mpenzi?
Ujue mapenzi hayo, mapenzi kifupi, mapenzi kwa sasa hivi, yani kwa maisha sasa hivi. Mimi mwenyewe sasa hivi nimekuja kugundua kwamba ni yani pesa ndio kila kitu. Mapenzi hakuna. Kwa sasa hivi ukiwa na pesa ndio utaishi vizuri na demu. Kwa vijana wenzangu sasa vijana wenzangu yani wa kiume kama mimi, yani tulikuwa fresh, yani tukazane kutafuta pesa. Vitu vizuri baadaye vinakuja vingi sana, ila tupambane sana kutafuta pesa. Kama una uwezo kufanya chochote, kulima, kufanya nini, kuimba, kuigiza, focus fani yako ili upate pesa. Au mademu wazuri wapo tu, wapo wengi sana. Tagumia kwenda kina Wema Sepetu silivyo hivyo. Ukiwa na hela zako unaweza kupata Wema, unaweza kumpata nani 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 nani. Kwa hiyo ni hivyo, yani hivyo sana, yani hivyo. Issue kudiforce sisi wenyewe tupambane nazo, yani kutafuta pesa. Mademu wapo.
Au sio? Kitu kikubwa sana. Ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa na mpenzi wako? Unajua kuna ile mpenzi anapenda kukuuliza swali afu hata kama umemjibu bado ni kama hakuamini. Swali gani hupendi kuulizwa?
Hilo hapana bwana.
Wewe sema tu swali gani hupendi kuulizwa?
Kuna swali moja kwa mfano, unatoa mfano. Umerudi nyumbani, yani mtu kazini umechoka mbaya, au sio? Mpenzi wako anakuuliza kwamba vipi nyumbani, umerudije nyumbani? Kipo hakuna? Hujapumzika bado, sio? Hilo jao kwa mimi.
Pendi.
Hilo ngumu. Kaa chini, pumzika. Andaa kila kitu nini. Kaa chini muulize kiutaratibu. Lakini ile mtu anakaa tu kwenye sofa nini? Bwana vipi leo umerudije? Kipo au hamna? Kwa hiyo ina maana pale hata kama ukimjibu unavyojua wewe bwana hakuna, kwa hiyo hamna tena kuelewana maana yake.
Kabisa. Safi sana. Nimekuona ukiwa karibu sana na Mheshimiwa Kambi. Nikajiuliza ndo meneja wako mpya au ndo meneja ambaye anasimamia mziki wako na unawafikia Watanzania kwa uzuri zaidi na vitu kama hivyo. Kwa majibu nayo wewe mkoje, ukaribu wako na Kambi ukoje?
Kambi kama Kambi, Kambi sio meneja wangu, ila ni mtu tu mwenye moyo. Kwa kuwa yeye ni kijana na mimi kijana, kaamua tu kwamba kijana mwenzangu unaweza, basi mimi uwezo wangu wa kukupushi au uwezo wangu wa kusaidia ni huu. Lakini sio kama niseme kwamba yeye ni management. Hapana, sio management. Yeah.
Kwa amekuwa ni mtu ambaye anakushika.
Ananishika mkono popote pale kwenye jambo lolote lile ambalo yeye anaona mimi naliweza jambo kulifanya. Ananishika mkono.
Neno moja kwake.
Kwake ni big up. Kwanza naomba kwanza awe na moyo huo huo aliokuwa nao kwangu mimi. Na sio mimi tu. Kibaha hii nahisi Kibaha hii tupo wengi sana wasanii. Tupo wengi sana, yani kuna wengine mpaka leo hii wapo tu mtaani wanazagaa. Mtu anafanya shughuli nyingine lakini ana uwezo wa kuigiza. Mtu mwingine ana uwezo wa kuperform hip hop, mwingine ana uwezo wa kuimba R&B na vitu vingine. Huyu mtu Kambi anapewa, yani kifupi sisi wasanii vile vile inatakiwa tumwangalie kwa jicho lingine.
Kwamba yani tumpe moyo zaidi ili aendelee kusaidia watu wengine na wengine na wengine. Lakini tukisema tumwangushe yeye, sisi hatufiki mbali. Maana yeye hatoi hela yoyote labda kunipa mimi ili niende mbele. Hapana, yeye kwa moyo wake tu dhati kaamua bwana nifanye kitu hichi. Basi hivyo, yani Mungu amjalie, ampe moyo huo huo, sio kwangu mimi tu, kwa mtu mwingine yoyote.
Safi sana. Neno la mwisho sasa kwa mashabiki zako, wanapataje ngoma zako kama hii X ambayo inafanya vizuri sana na vitu kama hivyo? Kwambia na tumalize interview.
Nawaambia ndugu zangu na mnaoniangalia kwa sasa hivi, mimi ni D Safi Music. Mimi nipo Kibaha mkoani Pwani. Nakimbiza kazi zangu kama hivyo, na sio hiyo tu, kuna nyingi zingine zinakuja na video zake zipo nyuma zinakuja. Kwa hiyo mimi nachoomba wote yani, mkae chini mnisikilize, wazee kwa vijana, kwa watoto wote mnisikilize mimi D Safi Music kutoka Kibaha. Ukimtoa Maarifa ni mimi. Mimi ndo D Safi Music.
Au sio? Yeah. Safi sana, amekwambia ukimtoa Maarifa ni yeye D Safi Music. Na mimi nikasema kwani mimi ni nani nisije kupiga naye story mwamba. Kikubwa ni kuwa endelea kusubscribe channel yetu. Mimi nitakuwa najitahidi sana kukuletea vipaji mbalimbali ambavyo vinafanya vizuri hapa nchini Tanzania na vijana ambao wanapambania ndoto zao. Mimi naitwa Mr. Mapromo, kaa na mimi mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.